Mrembo Tanashadonna ambaye hivi sasa ni mwanamuziki ambaye anafanya poa sana kupitia Nairobi, Kenya, ameamua kumvimbia ex wake Diamondplatnumz kupitia muziki ambao yeye amekuwa akiufanya. Kama unavyoona watu hawa wawili wote ni watu ambao wanafanya muziki, so ni watu ambao wako kwenye sekta moja, lakini mwisho siku Tanashadonna ni kama ameamua kumvimbia sana Diamondplatnumz kupitia Tanzania, ikiwa sema sio tena swala zima la kimahusiano, lakini this time ameamua kumvimbia zaidi kupitia muziki ambao yeye amekuwa akifanya. Mrembo huyu Tanashadonna ambaye ngoma yake mwisho kwenda kwa jina la Gale, ngoma ambayo imekuwa na mafanikio makubwa sana ukilinganisha na ngoma zake zote ambazo alishawahi kuwa nazo. Ni yote ni kwa sababu alishirikiana na mwanamuziki mkubwa zaidi kupitia Tanzania ambaye anafahamika kama Diamondplatnumz. Tanashadonna ameamua kumkingia kifua Diamond na kumuelezea kwamba huenda anaweza akafanya poa sana hata bila kupata support ya Tanzania ambao alikuwa anamsupport Tanashadonna, kwa sababu tu Diamondplatnumz support ya WCB ama watu ambao walikuwa karibu sana na msanii huyu Diamondplatnumz usiku kuonyesha support kwa Tanasha, kwa sababu Tanasha alikuwa tayari na ukaribu mkubwa sana na mwanamuziki huyu ambaye anafahamika kama Diamondplatnumz. Tanasha ameamua kuleta maneno haya ama kumvimbia Diamondplatnumz baada ya kuona kama watu wengi sana walikuwa kama wanataka kumrarua Tanashadonna na kuona kwamba hatofanya vizuri kabisa kwenye mziki, na yote ni baada tu ya kuachana na mwanamuziki huyu Diamondplatnumz. Hii ilionekana hata kwenye comment za watu wake ambao walikuwa wanapita kupitia ukurasa wake wa Instagram, wengi zaidi wakitaka kama Tanasha anaweza kapotea kabisa kwenye mziki kwa sababu tayari amekosa support, amekosa love, lakini vile amekosa kuwa promoted sana kupitia kwa label ya WCB. Ni kweli Tanasha baada ya kumalizana na ngoma yake Gele aliahidi kuendelea kumaliza ngoma zake mbili ikiwemo Te Amo pamoja na ngoma yake ile ambayo inakwenda kwa jina Ride ambayo ameshirikiana na Khaligraph Jones. Alisema kabisa atamaliza ngoma hizi, lakini mwisho siku mpaka leo hii Tanashadonna hajatoa ngoma hizi, ikiwa inaendelea kuonekana kama ni uoga ambao Tanashadonna ameendelea kuwa nayo kwenye mziki, kwa sababu tu anahofia kwamba huenda ni kweli vile ambavyo mashabiki walikuwa wanahisi baada yeye kuachana na Diamond, mziki wake pia unaweza ukawa ni mziki ambao hautofanya poa sana kama vile ambavyo alivyokuwa awali. So baada ya kuwa na reasons zilikuwa ni nyingi sana ambazo zinaonyesha kwamba Tanasha alikuwa anahofia kufanya mziki. Tanashadonna alikuja na kutoa alert kabisa kwamba ataendelea na mziki, lakini paka pale ambapo tatizo zima la coronavirus itapokaa sawa ndipo ambapo ataendelea kupiga mziki kama kawaida. So swala likaonekana kama limemalizika, lakini issue ikaonekana kwamba je, Tanasha atafanya poa zaidi kwenye ngoma ambazo ameamua kuja kuzitoa. Alianza kutoa alert kupitia ukurasa wake Instagram na kusema kwamba amekuwa na ngoma nyingi sana ambazo amekuwa akizisuka, na ikawazi kwamba jalishi kwamba zile ngoma mbili zinapatikana kupitia Tanasha Donna ama Donatella EP ambazo ni Te Amo ambaye ameimba mwenyewe pamoja na Ride ambaye ameamua kushirikiana na Khaligraph Jones. Bado kumekuwa na ngoma kibao ambazo amekuwa akiwa nazo, mwisho siku anasubiria tu kila mambo kikaa sawa ndipo ambapo yeye atakuja kutoa ngoma zake. So Tanashadonna kupitia ngoma La Vie, ikiwa ni ngoma ambayo alishirikiana na Mbosso Khan. Hii ni ngoma ambayo ilifanya vizuri sana, ikiwa ni ngoma ya kwanza kupitia record label yake, ama nikizungumzia ngoma ya kwanza kabisa kupitia Donatella EP. Tangia Tanashadonna alivyoachana na Diamondplatnumz na kuamua kuunfollow familia nzima ya WCB, kuunfollow watu mbalimbali ambao walikuwa karibu sana na Diamondplatnumz. Vile vile inawezekana kama miziki yake ambayo alifanya nayo pamoja na wasanii kupitia record label ya WCB, ambayo alifanya na wasanii kupitia record label ya WCB, ni kama aliamua pia kuizimia kabisa na kuto kutaka kuendelea kujua nini ambacho kilikuwa kinaendelea. Na hii tuliona Tanashadonna baada ya kuachana na Diamond alikuwa haendelei kupost chochote kuhusiana na ngoma zake hizo kupitia record label yake ambayo alikuwa anaifanya. Vile vile alifuta kabisa hata zile picha ambazo alifanya kushirikiana na msanii Diamondplatnumz kupitia ngoma ya Gele. Hii ilikuwa ni picha ambazo zilikuwa zikipigwa behind the scene pale ambapo alikuwa anaendelea kutangaza ama kuendelea kutengeneza ngoma yao hiyo ya Gele. So alikuwa ni mtu ambaye hasupport kabisa zile kazi ambazo alifanya na wasanii kupitia record label ya WCB, na kuonekana huenda kawa Tanashadonna aliamua kabisa kuachana nao moja kwa moja, kama vile kuachana nao kabisa kupitia swala zima la kimziki. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza kabisa Tanashadonna aliamua kupost mafanikio ngoma yake ya La Vie baada ya kitambo kirefu kabisa kuamua kuzisusia zile ngoma zake na kuonekana kama huenda aliamua ku move on kinoma sana na kuachana kabisa hata na zile ngoma ambazo alishirikiana pamoja na wasanii kupitia record label ya WCB. Kwenye list ya top 100 kupitia mziki wa Kenya, ikiwa ni ngoma ambazo zimefanya poa sana kila siku na kila wiki ambazo zimekuwa zikitolewa kwenye list. Ngoma ya kwanza kabisa ni ngoma La Vie, ikiwa ni ngoma ya kwanza pia kwenye Donatella EP ambayo ilifanya poa zaidi. Ngoma hii ambayo amekuwa akishirikiana na Mbosso Khan all the way kupitia record label ya WCB. So ni ngoma ambayo imeshika nafasi ya kwanza. Huku ngoma ya tatu ikiwa ni ngoma ya Te Amo ambayo Tanashadonna amefanya mwenyewe all the way kupitia Donatella EP. Ngoma nne ikiwa ni ngoma Ride featuring Khaligraph Jones ambaye kumuita kama Baba Jones. So hizi ni ngoma ambazo zote zimeingia kwenye list ya top 100 kupitia Nairobi, Kenya, ama ni ngoma kali kabisa ambazo zimeendelea kutikisa zaidi kupitia nchini Kenya.
Baada ya kupost hiyo picha aliandika na caption yake na kusema kwamba when you don't promo but God still got you, yani pale ambapo haufanyi promotion ya ngoma yako lakini bado Mungu ameendelea kuwa na wewe. Alafu akaandika kama bendera fulani hivi ya Nairobi, alafu akaandika subiri mwaka huu, just wait, yani endelea kusubiri mwaka huu alafu endelea kusubiri. So Tanashadonna ni kama ameendelea kumkingia kifua sana Diamond Platnumz za kumuonyesha kwamba haijalishi ulikuwa ni mtu ambaye unaonekana kunifanyia poa sana kwenye muziki, kama ni mtu ambaye ulikuwa unaonekana support yako ndicho ambayo ilikuwa inanisimamisha sana kwenye muziki, still naweza nikafanya poa zaidi kwa sababu tayari nilikuwa si promote hizi ngoma zangu ambazo nilifanya na nyinyi. Nazungumzia zile ngoma ambazo zilikuwa za kwanza kabisa kupitia Donatella EP na bado ameendelea kufanya poa zaidi. So Tanashadonna huenda akawa ni mwanamuziki wa kike ambaye amekuja kuleta tofauti mkubwa sana kwenye game la kimuziki, yani kuhakikisha kwamba muziki umeendelea kufanya poa zaidi hata kama amekuwa haupromote ama vile amekuwa hauongelei kabisa. So ni miezi kadhaa hivi imepita tangia Donatella EP iliyotoka, lakini mwisho siku naweza nikazungumzia kwenye ngoma ya kwanza La Vie, ni ngoma ambayo ilifanya poa sana, lakini bado ngoma ya Gela ikiwa ni ngoma ambayo tayari ina mwezi kama mmoja tu, lakini bado ni ngoma ambayo imeendelea kufanya poa zaidi. So huenda Tanashadonna akawa ni mtu ambaye tayari ameingia kwenye vitisho vya kuanza kutaka kushindana na mpenzi wake wa zamani, ama naweza kusema legend la kimuziki kupitia Tanzania ambaye anafahamika kama Diamond Platnumz, za kuamua kuvaa usuku ambao ameamua kuwa serious zaidi kwenye muziki na huenda akataka kutaka kushindanishwa kabisa na msanii huyo mkali ambaye tayari amefanya mangoma mengi sana, kukija Tanashadonna ni kama upcoming artist kupitia Nairobi, Kenya. Vile vile hii inatengeneza kama taswira ambayo Tanashadonna huenda akawa anataka kuitumia ili kuja na ngoma zingine mpya, kwa sababu tunafahamu kabisa huenda sasa hivi Tanasha hana kiki ama chanzo za vile kinaweza kuweza kumpromote zaidi kazi yake kimziki. So njia pekee ambayo huenda anaweza kaitumia huenda ni kuendelea kuongelea kuhusiana na mziki wa Diamond au kuendelea kuongelea vitu ambavyo Diamond amekuwa akivifanya ama kutuma madongo ambayo huenda yakagusa moja kwa moja kwenye mziki ambao Diamond amekuwa akifanya, ili mwisho siku yeye pia aendelee kuwa the top of the stories, ili aendelee kuongelewa zaidi mziki wake upewe attention kubwa sana, mwisho siku aendelee kufanya poa sana kupitia mziki wa Nairobi. So Tanashadonna ni mwanadada ambaye ameendelea kushikilia sana nafasi ya mziki kupitia Afrika Mashariki, vile nikizungumzia kupitia Nairobi, bado ni mwanamuziki ambaye ameendelea kufanya poa sana, ikiwa vile amewapiga chini kina Sauti Sol ambao wao wameshikilia nafasi ya 5, huku Tanashadonna kwa ngoma zake zote tatu zikiwa nafasi ya 3. So Tanashadonna ameendelea kufanya poa sana, lakini vile vile ameendelea kuwa ni tishio kubwa sana kwa wanamuziki mbalimbali kupitia barani Afrika, kama nikizungumzia wanamuziki mbalimbali kupitia Afrika Mashariki. Ni kweli mrembo huyu Tanashadonna tangia achane na Diamond Platnumz kama ameamua kuwa serious sana kupitia muziki, lakini vile alitoa alert na kusema kwamba amesign deals nyingi sana ambazo huenda zikawa na vitu vingi, lakini vile vile alisema kwamba tangia achane na Diamond Platnumz zimekuwa ni kama blessing nyingi sana ambazo zimekuwa zikija kwake, na hususan zaidi kupitia swala zima la kimuziki. Na alitupanga sawa kabisa kupitia ukurasa wake wa Instagram, kupitia Insta story na kusema kwamba huenda vitu vingi sana vikawa vinakuja ambavyo hatuvifahamu, lakini mwisho siku tuendelee kusubiri tu kwamba mwaka huu lazima kuwe na vitu vingi sana. Yani kama Amsha ambaye amekuwa akiitoa Tanashadonna na kutoa alert kwamba mwaka 2020 huenda ukawa ni mwaka wake kimziki na maajabu mengi sana akawa anaendelea kufuatilia. So mwanzoni kabisa ama trailer ambalo amekuwa akituonyesha Tanashadonna kupitia ngoma zake mbili, nazungumzia La Vie pamoja na hii ngoma ambayo ameshirikiana na msanii mkubwa zaidi kupitia barani Afrika Diamond Platnumz, ngoma Gele, zikaa ni vitu tu vya mwanzoni na bado kuna kuwa na vitu vingi sana ambavyo amekuwa akiendelea kuvisuka ama akitarajia kufanya kwenye mziki wake ndani ya mwaka 2020. Support ambayo Tanasha sasa hivi amekuwa akiipata sana ama amekuwa akiitegemea sasa hivi ni support all the way kupitia, nazungumzia Nairobi, Kenya, ambao hao ndo wameendelea kuonekana kuwa ni watu ambao Tanashadonna amekuwa akitegemea zaidi kusupport muziki wake, kwa sababu siku hizi ukiangalia kwenye caption zake, kwenye post zake, ni kama kidesign fulani anahofia kabisa kwamba hatapata support kwa watu ambao wamekuwa wakitokea Tanzania, kwa sababu hao ni watu ambao walikuwa wanatoa support kubwa sana kimuziki, lakini baada tu kuachana na Diamond kumekuwa na kama loss kubwa sana ya mashabiki ambao yeye amewapoteza. Hii tumeona kwa watu wengi sana ambao huenda walikuwa karibu na Diamond, baada ya kuachana na Diamond huenda vile vile support wamekuwa wakikosa kimuziki, lakini vile support tu kwenye kazi mbalimbali ambazo huenda walikuwa wanafanya na mwanamuziki huyo mkubwa kupitia barani Afrika ambaye anafahamika kama Diamond Platnumz. So Tanashadonna bwana ameamua kutangaza vita yake kimuziki, na mwisho siku chuki yake ama hate yake ambayo yote alikuwa nayo baada ya kuachana na Diamond ameamua kuilimbikiza kwenye muziki na kuwa tayari kabisa kuweza kushindana ama kuingia kwenye mlingoti wa muziki na kuanza kufananishwa na msanii mkali kabisa kupitia Tanzania ambaye anafahamika kama Diamond Platnumz. Tumeona list ya wasanii Sana ukiwa kali kupitia Tanzania, ambao wao pia walishawahi kuchukua nafasi ya kupambanishwa na msanii mkali kabisa ambaye anafahamika kama Diamond Platnumz, lakini wasanii hao wote wakaendelea kuonekana kwamba huenda kufikia ile nafasi ya kuweza kushindana nao ama kufikia nafasi ambayo wakafanya poa zaidi kulinganishwa na msanii huyu Diamond Platnumz. So je, Tanashadonna all the way kupitia Nairobi, Kenya, kwa sababu tayari ni mtu ambaye ametengeneza jina, ni mtu ambaye anafahamika zaidi, anaweza akafanya poa zaidi na kuingia kwenye nafasi ya kulinganishwa na msanii Diamond Platnumz, au kuingia kwenye nafasi ambayo anaweza akachukuliwa poa zaidi na kuonekana kwamba ni msanii ambaye huenda akachukua nafasi ya kuingia kwenye Diamond Platnumz alichokuwa anakifanya. Lakini vile vile hii imeendelea kuwa ni hofu zaidi kwamba huenda Tanashadonna akawa ni mtu ambaye akakinga kabisa mafanikio ya muziki kupitia Nairobi, Kenya. Yaani Tanashadonna anaweza akafanya poa sana kupitia Nairobi, Kenya, na mwisho siku kuzuia nafasi ya usanii kupitia record label ya WCB ama kupitia muziki wa Diamond ambao anakuwa kufanya kuendelea kukubalika zaidi kupitia Kenya, kwa sababu tayari Tanasha ameuteka sana muziki wa Kenya. Vile vile ameendelea kuonekana kufanya poa zaidi kupitia barani Afrika, na mwisho siku huenda Tanashadonna akaendelea kuteka zaidi muziki na kusababisha muziki wa Bongo Tanzania ama muziki wa Diamond Platnumz kushuka zaidi, kwa sababu tayari amekuwa ni mtu ambaye amepata support kubwa zaidi ya kimuziki. So this is the challenge ambayo Tanashadonna ameamua kuintroduce na kusema kwamba yeye kabla mwaka haujaisha 2020 kutakuwa na magoma mengi sana. Kama vile amehakikisha mwaka huu kila kitu kitakuwa under control, kwa sababu yeye ni mtu ambaye alikuwa hapromote ngoma wala haonyeshi kwamba ni mtu ambaye anakubali sana. Kimwisho siku bado mafanikio yameendelea kuwa ni pambe zaidi. So yeye mwaka 2020 akawa serious zaidi na kuanza kupromote ngoma zake, na vitu vikawa ni vikali sana. Tanashadonna kuamua kuwa tayari kabisa kuwa kwenye muziki ambao huenda akaanza kufanya kazi poa sana, kuanza kulinganishwa na wasanii wakali zaidi kama msanii Diamond Platnumz. So endelea kudondosha comment yako, vile vile usisahau kusubscribe na kugonga kengele kupitia YouTube channel yako hii ya Planta Media.